Bernard Morrison BM3 umeathiri kwa kiasi gani mashabiki wa Simba baada ya Bernard kutokea Yanga kuja Simba, lakini sasa ametokea Simba kwenda Yanga?
Bernard Morrison ni mchezaji mzuri, kitu cha kwanza lazima ujue hiyo, lakini Simba ni timu kubwa sana, haiwezi kutetereka kwa sababu ya Bernard Morrison. Wapo waliodhani kuondoka kwa Manara kutaiteteresha Simba, lakini Simba imebaki kuwa imara mpaka leo. Bernard Morrison hajawahi kuwa na shabiki. Bernard Morrison atashabikiwa na mtu yeyote tu, na leo akiondoka akienda Azam atashabikiwa na mashabiki wa Azam. Juzi walikuwa wanamtukana mashabiki wa Yanga, leo wanampokea kwa shangwe. Sio mchezaji mbaya, lakini ukijaribu kuangalia Bernard Morrison pengine ameigharimu timu kuliko vile ambavyo ameisaidia. Kuna maeneo ambayo kweli ameisaidia timu ya Simba, ni kweli ametoa msaada kwenye mechi ngumu, ameamua matokeo kwenye mechi ambazo ni za muhimu, lakini kuna wakati ambao unamhitaji Bernard Morrison kwa udi na uvumba, lakini huwezi kupata huduma yake. Uzuri wana Yanga wanamjua Bernard Morrison, uzuri amewasumbua vya kutosha. Sisi ndio tukawapokea ule mzigo tukamtuliza Bernard Morrison, wameona ametulia, wamemtamani tena. Ila uzuri pia kwa wana Simba wanajua kabisa kwamba Bernard Morrison alikuwa ameshapigwa teke kuelekea nje, hakuwa na nafasi tena ndani ya timu ya Simba. Kwa hiyo
Kwa hiyo tuamini kwamba Simba ni chuo kweli kama ambavyo yeye alisema, kwa hiyo amemaliza mafunzo.
yeye, hayo ni maneno ya Bernard Morrison. Tulimchukua akiwa mtukutu, tumemtengeneza, ameondoka akiwa mtoto mzuri, tumewarudishia. Na kama ninukuu maneno ya msemaji wa Simba Ahmed Ally kwamba masikitiko labda ya wanasimba ni kwamba amekwenda kwenye klabu ndogo, klabu ambayo haiwezi kumsaidia kufika popote pale kimataifa, ambayo ni Yanga.
Wala kuna mtu hakufahamu bwana, unaweza kujitambulisha unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Mbudu the Boss, rais wa Jamhuri ya Wabobezi, na of course kama rais pia namshauri rais mwenzangu wa TFF amsamee Manara.
Na kuhusu uraia wa Tanzania, Bernard Morrison ameomba bwana. Tumaliza na hilo.
Kama nilivyosema, Bernard Morrison ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri sana, lakini nje ya uwanja ana matukio mengi. Of course nje na ndani ya uwanja ana matukio mengi. Bernard Morrison aliwahi kutamani kumpiga kofi refari kwa kosa ambalo yeye mwenyewe amefanya. Tushashuhudia matukio mengi ya utovu wa nidhamu kutokea kwake. Sio kitu kibaya kwa yeye kuomba uraia wa Tanzania. Amefanya juhudi kubwa sana kwa kujifunza lugha ya Kiswahili na ameitangaza lugha ya Kiswahili kimataifa, lakini sioni kama ana nafasi kubwa sana nikiangalia umri wake kwanza. Unanielewa? Umri wa Bernard Morrison sasa hivi tayari umeshasogea. Kwa hiyo hata kama tukimpa uraia kwa mantiki ya kwamba atasaidia timu ya taifa, sidhani kama ana mchango huo tena kwa muda mrefu. Lakini pia yeye anajua wazi akiomba uraia, anajua kwamba akiomba uraia kwenye timu ya taifa anayo nafasi ya kucheza, lakini nchini kwao hawezi kupata nafasi ya kucheza. Kwa anatafuta na yeye pa kujichomeka chomeka aonekane pia kwenye historia ya timu ya taifa, lakini sidhani kama atakuwa na mchango mkubwa huo kwenye timu yetu ya taifa, Taifa Stars.